Hayo ni maneno ya mkosaji. Siku zote wanasema mfamaji haichoki au haishi kutapatapa, sijui umeelewa. Wale kinachowakuta ni kukiuka tu masharti ya Benjamin Mkapa. Dhulma sio mahali pake. Walishawaingilisha watu pale wakawalia viingilio vyao Benjamin Mkapa. Kuna watu walilipia pale kwa ajili ya kuangalia mechi za kimataifa, lakini zile hela zikafanywa hivi. Benjamin Mkapa haitaki tabia hizo.
Gani wakati walifidia
Mnakumbuka kulikuwa na mechi za kimataifa msimu uliopita, watu wakaambiwa mtakuja kuingia mechi inayokuja. Mwisho wa siku mechi inayokuja watu wakakata tena viingilio, na haikuwa mechi moja wala mbili, zaidi ya mechi tatu. Sasa ule uwanja haijafidiwa, dada yangu, mimi naongea nazo data.
fidia Simba Day pale.
Kwa mechi zote hizo waingie Simba Day. Mbona Simba Day walilipa? Mimi naongea nazijua data, sijui umeelewa. Kwa hiyo vile walivyokuwa wanavifanya ile dhulma ile. Sawa, Benjamin Mkapa haihitaji dhulma, ndio maana unaona yanawarudia tiketi za watu walizokuwa wanakula. Sawa, pesa za watu zile, watu ambao walikuwa wanasafiri kwa ajili ya kuangalia mechi tarehe 8 mwezi wa 3. Sawa, inawahukumu, inawarudia laana ile. Watu walikula viingilio vya watu, walizulumu nauli za watu, si umeelewa?
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3, mwisho wa siku ndo kinachowakuta kile Benjamin Mkapa. Ule uwanja ni mtakatifu. Yaani ule uwanja ukijaribu tu kufanya mambo yako ya kiuniuni, ujue yatakurudia. Hii mechi ya saba wanatokea hata hili.